Osaka sehemu ya 4. Katika sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Alexandra aliweza kubali maelekezo ya Davis ya kuweza kumsafirisha kuelekea katika mji wa Osaka ili akaweze kuchukua pete ambayo ilisemekana ni kuwa pete ya miujiza. Na tuliishia wakati jeneza ambalo alikuwemo ndani Alexandra lilikuwa lipo katika harakati za kuzikwa. Nini kiliendelea? Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Alex wa Milazo na msimuliaji wako ni mimi Director ON, na simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Ikiwa unasikiliza kupitia YouTube channel yetu, basi usiache kulike, kushare na kusubscribe. Kilichoendelea kiko hapa katika sehemu ya 4. Koleo la mwisho lililosheheni udongo wa kufukia kaburi lilipotupa ule udongo, hali ikawa tofauti kwa Alexandra. Joto likazidi maradufu ndani ya jeneza lile lililobeba njia kuelekea Osaka, jambo ambalo lilipelekea kupoteza fahamu. Akashindwa kujua kipi kilichoendelea. Upepo mkali ulivuma mithili ya kimondo jinsi kinavyodondoka kutoka angani kushuka kwenye uso wa dunia, ndivyo ilivyokuwa. Lile jeneza lililombeba Alexandra lilitua sehemu ya ajabu tofauti na dunia ya kawaida. Sehemu ile ilikuwa na kivuli hafifu, mfano wa mawingu sanjari na kuwa na utulivu, huku upepo nao ukivuma kwa mbali kama pepo za fukwe. Vumbi kubwa lilipaa juu na kupelekea hofu kutanda kwa wakazi waishio ndani ya himaya ile. Kila mmoja alipigwa na hofu na kujiuliza ni kitu gani ambacho kimetokea sehemu ile. Baada ya vumbi kutoweka, kundi la watu wasiopungua 6 waliwasili mara pale ilipotimka vumbi. Walionyesha kuwa ni askari wa jeshi fulani. Walikuta jeneza. Walistaajabu sana, ni kitu ambacho hawajawahi kukiona maishani mwao. Mmoja baada ya mwingine akateremka kwenye migongo ya farasi waliokuja nao, kisha kulizunguka jeneza lile sanjari na kulishangaa, kisha kutazama juu ilipotokea. Wakati wanashangaa, upanga nao ukadondokea kando kando ya lile jeneza. Wakazidi kujawa na hofu wakitazamana, kisha mmoja wao akasema, hii ni ishara mbaya. Kuna jambo linatarajia kutokea na lazima mfalme apewe taarifa haraka sana iwezekanavyo. Inawezekana kabisa maadui zetu wameanza kutuchokoza upya. Wote kwa pamoja waliunga mkono wa kumpa taarifa mfalme wao kuhusu jeneza lile. Walihisi kuwa maadui zao wametuma ishara ya kuwa vita bado inaendelea tena, vita kubwa iliyozuka miaka kadhaa iliyopita. Ni vita ambayo ilikuwa inakutanisha ngome mbili tofauti. Vita hiyo hupelekea maafa makubwa hasa kwa watoto na wanawake. Hutumia mapanga makali, mishale, mikuki na silaha nyingine mbalimbali. Lakini hawa watu wanataka nini kwetu? Aliongeza kusema mtu aliyetoa wazo la kumpa taarifa mfalme wao. Alikohoa kidogo kisha akaendelea kusema, lakini nina imani ipo siku yake tu. Hatuwezi kushindwa miaka yote. Alipokwisha kusema hayo, akatoa amri kurudi kwenye ngome. Wakapanda farasi wao, lakini kabla hawajaanza safari, jeneza lenye mtu ndani likafunguka. Vumbi iliyotoa kwenye mfuniko ikashuka chini. Alexandra akanyoa kichwa chake huku mboni zake zisione vizuri mbele. Ila kadri muda ulivyozidi kusonga ndivyo alivyopata uwezo wa kuona vizuri. Hatimaye akapata kuona vizuri sasa. Akakohoa mara tatu sambamba na kupigwa butwaa baada ya kuwaona watu 6 wakiwa wamemzunguka. Mkamateni tuondoke naye, aliendelea kusema mtu yule ambaye alionyesha kuwa ndio mkuu wa msafara huo, kwani mbali na kuonekana kutoa mawazo au amri kadha wa kadha, lakini pia farasi wake alikuwa ni tofauti na farasi wengine. Farasi wake alikuwa ni mweupe. Upesi walimnyanyua na kumweka kwenye farasi kisha wakaondoka naye. Mazona City. Jina hilo liliandikwa kwa herufi kubwa kwenye ubao uliosomeka namna hiyo. Ubao huo ulikuwa umebandikwa kwenye lango kubwa la mji ule uliokuwa unaitwa Mazona. Wale watu waliingia kisha lango likafungwa, halafu yule farasi aliyembeba Alexandra akaongoza mpaka kwenye uwanja mkubwa ambao ulikuwa na jengo fulani kubwa, jengo ambalo halikuwa na dirisha bali mlango tu ambao nao ulionyesha kuchakaa. Alexandra alisimamishwa katikati pamoja na watu wengine ambao walikuwa wamekamatwa kitambo hicho kilichopita. Jumla walikuwa 10, wanaume 8 na wanawake wawili tu, na wote wakiwa wazungu kasoro Alexandra ambaye yeye ndo alikuwa mtu mweusi, jambo ambalo lilipelekea kuzua gumzo. Walimshangaa na kuhisi kuwa ujio wake unaweza kuzua baraa jingine Mazona. Mawazo ambayo yalikuwa ni tofauti na wale watu waliomkamata. Mfalme alionekana juu ya rengo refu kabisa akiwa na malkia wake pembeni. Umati mkubwa wa watu uliokuwa umekusanyika ukingoja kipi kinatarajia kutokea Ulikaa kimya baada ya kengele kugongwa kuashiria kuwa ni muda wa kumsikiliza mfalme. Nadhani ule wakati mwafaka umewadia. Kutokana na vita ilivyotokea miaka kadhaa iliyopita, haina budi kuwa makini na kiumbe yoyote atakayeonekana kwenye mpaka wetu. Niwaondoe shaka watu wangu, hakuna wa kutikisa ngome yangu. Sisi sio wanyonge kama wengi mnavyodhania. Ulinzi ni imara na umeongezwa. Hebu sasa tuachane na hili. Bila shaka mnatambua adhabu ambayo hupewa mtu anayekamatwa na jeshi langu. Ndiyo! Umati mkubwa wa watu uliitikia. Vifijo, nderemo vikasikika. Nyuso zao zilichorwa alama mbalimbali. Walitoboa masikio, lakini pia mavazi yao ni ngozi za chui. Upande wa wanawake nao hivyo hivyo, waliasitiri matiti yao na viuno vyao huku wakiacha wazi tumbo na mgongo. Walionekana kuwa warembo kweli kweli. Upande wa watoto ilikuwa ni tofauti. Wao walivishwa nguo moja tu ya kustiri sehemu nyeti. Naam, lango la jumba lile likafunguliwa, kisha mmoja baada ya mwingine akasukuma kuingizwa ndani ya lile jengo, ambapo humo ndani palikuwa na kisima kikubwa chenye maji. Katika maji hayo palikuwa na viumbe vya ajabu ambavyo waliwekwa mahususi kwa ajili ya kuwatafuna vibaya wale watu wanaokamatwa na kuingia ndani ya ngome kinyemela. Walipangwa mstari, vilio vilisikika pindi roho zao zilipokuwa zinawatoka. Damu ziliruka kila alipotupwa mtu, na wakati huo shangwe zikisikika. Watu wa Mazona walishangilia namna ambavyo mateka walikuwa wakiteketea kinyemela. Alexandra alitetemeka, hofu ilimjaa, machozi yakamtiririka. Davis, Davis, umeamua kunitoa sadaka? Ni heri ungeniacha ninyongwe tu. Ona sasa nimeruka majivu, nimekanyaga moto. Alifuta machozi yake baada ya kuwaza, na wakati huo huo mtu aliyemtangulia alivutwa, akasukumwa, na sasa akangojea zamu yake ya kutafunwa tafunwa vibaya na viumbe wale wa ajabu waliokuwa ndani ya kisima. Lakini kabla hajatupwa ndani ya kisima kile, kule juu ghorofani, binti wa mfalme wa kuitwa Rinda. Binti huyo toka mwanzo alikuwa akimtazama Alexandra kwa jicho la aina yake, na hata asipepese mboni zake za macho. Muda wote alikuwa akimwangalia tu. Ghafla akamsogelea baba yake, akalaza kichwa chake kwenye bega la baba yake na kisha kwa huzuni akasema, "Baba, naomba huyu mwanadamu asifanyiwe unyama huu." Princess Linda aliongea kwa sauti ya chini iliyojaa simanzi. Ndoto zake kila alipomtazama Alexandra, roho yake ilimuuma, kwani Alex wakati ule alionyesha unyonge sambamba na kutetemeka. Yote ikawa ni shauri ya hofu kubwa iliyokuwa imemtanda moyoni mwake, huku akilia na kujutia kukubali uamuzi wa mzikaji wake, yani Bwana Davis. Kwa nini unasema hivyo? Unataka nivunje utaratibu wa ngome ya Mazona? Mfalme aliuliza huku akimtazama binti yake kwa jicho la pembe. Safari hii Rinda alidondosha chozi. Chozi hilo lilimshtua mfalme yule. Katu hakupenda kuona binti yake akidondosha machozi. Alimpenda sana na ndio mtoto wake wa pekee aliyebahatika kumpata baada ya kukaa muda mrefu pasipo kupata mtoto. Hivyo uwepo wa Rinda ulimfanya kuwa mwenye furaha muda wote, na pia alimpenda. Akathubutu kuteua walinzi watakaomlinda kila mahara ndani ya Mazona. Stop! Stop! Sauti ya mfalme ikapaza ikikataza zoezi hilo lisitishwe upesi. Alikubali ombi la binti yake kisha akaingia ndani. Aliketi mezani na kuchukua karatasi pamoja na mwiba wa mnyama nungunungu, akaandika maelezo haraka haraka, alafu akaikunja kisha akarejea tena juu ya kilele cha jengo lile, akatupa karatasi ile yenye ujumbe ikadakwa na mwanaume mmoja aliyeitwa Josh, mtu hatari kweli kweli ndani ya mji ule wa Mazona. Josh alikuwa na umbile refu na mwili mkubwa, sura yake ilijaa alama kadha wa kadha. Alionekana kutisha hasa pale anapopandwa na hasira. Hubadilika ngozi, anakuwa na ngozi ya nyoka huku macho yake yaking'aa mithili ya macho ya simba. Josh aliogopeka sana na ni mmoja kati ya walinzi wanaomlinda Rinda. Lakini pia mara nyingi alitumiwa na mfalme kutuliza ghasia pindi ugomvi unapotokea wa wao kwa wao kwa watu waishio Mozana, kwani mbali na vita kadha kuzuka kutoka kwenye ngome nyingine, hata wao kwa wao huwa na muda wanapigana vita vya ukoo. Josh, waambie na wenzako, kuweni makini na huyu binadamu, hatujui nini dhamira yake, lakini pia nahisi Rinda tayari ametokea kumpenda, sitaki litokee. Akaacha tabasamu hafifu Josh alipomaliza kusoma ujumbe ule ulioandikwa na mfalme. Alitikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani.
Akainua macho yake kule juu na kumtazama mfalme. Wakaunganisha uso kwa uso na wote wakanyosheana kidole gumba. Kwa mahaba ya aina yake mfalme akampa busu binti yake na mkewe, kisha akarejea ndani, akaketi kwenye kiti chake. Muda mfupi baadaye Rinda naye akafika mahala pale. Kwa sauti ya unyonge akamwambia baba yake akitanguliza neno samahani, najua hujampenda yule binadamu. Najua hujapenda yule binadamu kuwa hai mpaka sasa. Lakini nikuondoe shaka baba, hakuna kitakachoharibika. Nina imani ndoto yangu itakwenda kutimia sasa. Alimaliza kusema kwa tabasamu bashasha Princess. Princess alimaliza kusema kwa tabasamu bashasha. Ndoto? Ndoto gani Rinda? Unataka huyu ndo akuoe wewe? Mfalme alishtuka. Akamjia juu binti yake sambamba na kunyanyuka kwenye kiti chake. Punguza hasira baba. Kila mmoja wetu ana ndoto. Hata wewe pia una ndoto na unatamani siku moja itimie. Vile vile pia mimi nahitaji ndoto yangu itimie. Sasa basi ili itimie inanilazimu huyu binadamu awe hai. Samahani sana kwa hilo. Aliongeza kusema Rinda, kisha akatoka mahala pale alipokuwa baba yake. Alilinga, alijua fika baba yake anampenda sana, ndio sababu pekee iliyomfanya kujichukulia maamuzi kwa nyakati tofauti tofauti. Naye mfalme yule kuna sekta alishindwa kuhukumu kwani hakupenda kumuudhi binti yake. Rinda, msichana mrembo ndani ya Mozana, moja ya miji iliyopotea miaka dahari iliyopita. Baada ya kuponyoka kifo, sasa Alexandra alikuwa chini ya ulinzi mkali. Alifungwa mnyororo miguuni. Alifungiwa kwenye chumba chenye mwanga hafifu, chenye maji machafu yaliyoweza kufuga wadudu wakali. Alivuliwa nguo zake zote alizotua nazo Mozana, akavishwa nguo za asili za mji ule, nguo ambayo ilisitiri nyeti zake tu, huku sehemu nyingine zikiwa ziko wazi. Akiwa ndani ya chumba kile aliteseka sana, aling'atwa na wadudu wale, lakini harufu mbaya ya maji yale machafu yakamfanya kuwa vigumu kukimudu kikombe kile cha mateso. Kwa mara nyingine tena akajikuta akitamani heri angepoteza uhai kabisa kama ilivyokuwa kwa mateka wale aliokamatwa nao kuliko mateso yale. Alexandra alilia sana. Alikaa kwa muda ambao hakufahamu, ingawaje baada ya mlango kufunguliwa kisha kufungwa, ndani aliingia mtu ambapo Alexandra hakuweza kumtambua sababu ya giza lililokuwemo mle ndani. Mtu yule alitembea kwa madaha, alizipiga hatua moja baada ya nyingine kuzidi kumkaribia Alexandra. Kwa kuwa tayari alikuwa amekata tamaa ya kuendelea kuishi, kamwe hakuwa na hofu moyoni mwake. Pengine alihitaji kifo kuliko kitu kingine kile wakati ule ndani ya Mozana. Mateso yaliuchosha vilivyo mwili wake. Mtu yule hakusema neno lolote, akamsogelea huku akisema, hutakiwi kuwa mwoga kiasi hicho. Kwa kuwa umenusurika kifo, basi unatakiwa kuwa na roho ya ujasiri. Kumbuka huu ni mwanzo wa safari yako. Haujafika Osaka, lakini hapa ndipo kilipo kitabu chenye sheria, ramani na taratibu zote zitakazopatikana Osaka. Hivyo basi, inakubidi ufanye mpango uaminike na mfalme wa Mozana, kwa kuwa Princess Linda ameonekana kukupenda. Sio kwa mfalme tu, bali fanya kila linalowezekana uaminishe watu wa kaya hii kuwa Joshi si lolote si chochote, ni mdebwedo tu. Alisema mtu yule, na sauti aliyokuwa akiisikia ilifanana kabisa na sauti yake. Nani wewe? Aliuliza Alexandra kwa sauti ya juu. Davis hapa. Akianza kwa kuangua kicheko, mtu yule alijibu. Safari hii Alexandra alisikia sauti ya Davis, yule aliyefanya mpango mzima wa yeye kuanza safari ile ya maajabu, safari ya kuelekea Osaka kuchukua pete yenye miujiza. Davis, Davis, mshenzi wewe, umetoa sadaka na bado unaletea kuniletea upuuzi. Alexandra alifoka huku akiumbisha mwili wake kana kwamba akitaka kujinasua kwenye minyororo ile aliyokuwa amefungwa. Alipiga makelele ikiwa muda huo mtu yule aliyekuwa amejitambulisha kwa jina la Davis aliangua kicheko kwa mara nyingine tena, kisha akaongeza kusema, inakubidi ufanye hivyo. Ukipinga ujue kwako itakuwa ni kiama. Fanya nilivyokuelekeza, uondoke Mozana uelekee Osaka. Usitamani kifo. Kumbuka kuna damu inakutegemea huko duniani. Mtu yule alipokwisha kusema hivyo akapotea mle ndani, hali ya kuwa sauti ile aliyotoa Alexandra hatimaye inagonga ngoma kwenye masikio ya Princess Linda. Linda alishtuka. Sauti ya Alexandra na sauti ya watu wa mji wa Mozana zilikuwa ni tofauti kabisa. Hivyo mayowe yale yalitosha kumfanya Linda kujua kuwa ile ni sauti ya mtu aliyemtetea. Hivyo alifikiria kufanya utetezi mwingine tena.
Lakini wakati Rinda anawaza kufanya utetezi ule, mtu wa karibu yake Bwana Joshi tayari alikuwa amepewa jukumu la kumaliza kimya kimya Alexandra. Hata Joshi naye asijue kuwa kupitia yeye Alexandra anataka kujiaminisha kuwa yeye ni mwamba, ikiwa ndo hatua nyingine ya kukisaka kitabu kitakachompa mfumo mzima wa kufika katika mji wa Osaka. Josh, hebu nenda kamweke huru yule mwanadamu. Kwa utashi na kujiamini Rinda aliongea. Mithili ya kimbunga, Josh akafika ndani ya chumba kile, na si kwa dhumuni la kutoa msaada, la hasha, bali kwa dhumuni la kumpoteza mazima Alexandra, au ukipenda muite Bravo. Je, ataweza kweli au wapi? Tukutane sehemu ya 5, Osaka, mji uliopotea, kujua nini kiliendelea. Kumbuka mtunzi ni Alex wa Milazo. Unaweza kupata mwendelezo wa simulizi kwa kuwasiliana naye kupitia nambari yake ya simu 0689 092 982, au unaweza kuwasiliana nasi hapa Simulizi Mix kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012 na ukapewa utaratibu wa kuweza kuipata simulizi hii kwa haraka kupitia WhatsApp. Mimi ni Director Owen, tukutane katika sehemu ya 5. Osaka, mji uliopotea.